E bwana, inafika stage kwenye mapenzi kama mnakuwa mnajipata hivi, inakuja nyakati fulani hivi, yani utamani kitu chochote zaidi ya kumsikia mpenzi wako, umenielewa vizuri, utamani kufanya kitu chochote nje ya kumzungumzia mpenzi wako positive na vitu kama hivyo. Sasa nadhani hii ndo stage ambayo imefikia sasa hivi kwenye penzi la Marioo pamoja na Paula, ni kama vile ambavyo wenyewe wanaona wamejipata, umenielewa vizuri. So imetoka video ya Marioo, ngoma inaitwa Sing, na unafahamu pia Paula alimwambia Marioo, msanii wangu Marioo, mbona unazifungia video ndani, si utoe magoma yako kibao tu ndani umekaa nayo, kwa nini unakaa nayo? Lipua magoma, au sio? So Marioo ameachia ngoma ambayo inaitwa Sing, na ukisikiliza vizuri ni kama dedication pia kwenye siku ya birthday ya Paula, kwa sababu mule ndani video inaonyesha kuna baadhi ya footage ambazo zinaonyesha siku ya birthday yake Paula ambaye mwaka huu ametimiza miaka 21. Umenielewa vizuri, ni bado tu mtoto fulani hivi ambaye yuko kwa ajili ya kutimiza ndoto zake. Ni bado mtoto mdogo naweza sema hivyo, umri wa miaka 21, lakini amepata fame na vitu kama hivyo, au sio bana? So hii video inaonyesha hiyo hapo siku ya birthday yake wakiwa kwenye yachi fulani hivi matata, wakiwa wanakula bata na vitu kama hivyo. Hata ukizisikiliza pia line kwenye hii ngoma inazungumza kwamba moyo wangu sasa hivi ni kama umejipata, umenielewa vizuri. Marioo umo anasikika akisema kwamba anaposikia neno mapenzi tu basi anamwaza mahabuba wake ambaye ni nani? Ni Paula, au sio bana? So hapa anasema kwamba wewe ndiye ambaye unaniweza, you dey make me sing, au sio? Unanifanya niimbe hichi ambacho ninakiimba, au sio bana? Lakini pia roho ya Paula bwana iko kwa Marioo, umeelewa? Paula pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika unatembea na roho yangu Marioo, umeelewa vizuri. So ameposti na hizi picha ambazo zinapatikana pia kwenye yuapo video. Ukipitia kwenye comment hapa ni watu wengi sana ambao wanaonekana kuvutiwa na penzi hilo la Marioo pamoja na Paula. Huyu anasema beautiful Paula mzuri. Huyu anasema sasa hapo sio range tena, jitahidini mpate hata kandege chenu private na bi mkubwa wako, au sio? Anamwambia Paula kwamba wa Marioo asiwape range tena, jitahidi at least wapate ndege ambayo ni private. Umeelewa vizuri. Huyu anasema huwezi kuamini kama kuna siku mtaachana. Huyu anasema jamani, Omari anapendwa, nafahamu Marioo anaitwa Omari. Huyu anasema uvumilivu ndio kitu kwenye mapenzi, vingine mwachieni Mungu, au sio? Yeye anazungumza swala la uvumilivu. Ni watu ambao wanaonyesha kuvutiwa na hii couple ya Marioo pamoja na Paula. Huyu anasema comment hamna. Huyu anasema kweli kabisa Paula na Marioo, kweli kabisa Paula, Marioo ndio roho yako, ziba masikio, watasema mtaachana na usiku watalala, au sio? Anamaanisha kwamba alikuwa anamaanisha hapo atasema mchana usiku watalala, au sio? Huyu anasema naona umekuwa sasa unaachia hadi uwanja wa kutukanwa. Paula alivyokuwa na posti zake back in the days, siku za huko nyuma, alikuwa anafunga comment. Sasa huyu anachokimaanisha ni kwamba Paula anaona kama amekuwa hivi na ndio maana anaacha watu wa comment, au sio? Huyu anasema I love this couple. Huyu anasema Mungu pekee ndiye anatembea na roho yako, sio mwanadamu wa kawaida, kutokana na ile caption ambayo Paula ameiandika hapa kwamba Marioo anatembea na roho yake, au sio bwana? Huyu anasema shoga Kidawa jana kafurahi ulivyokuwa unachambwa, yani kafurahi shangazi yule. Sijajua Kidawa aliyomaanisha hapa ni nani, lakini all in all, mapenzi yao kwa sasa yamekuwa kwenye trending sana, mapenzi yao kwa sasa yamekuwa kwenye chati sana, na Marioo ameifanya hii video kama dedication song hivi kwa ajili ya Paula kutokana na siku yake ya kuzaliwa, kutokana na zile footage ambazo zimo mule ndani inavyoonyesha wakiwa na celebrate na pale mwisho kama wana hype hivi happy birthday Paula, si umeelewa vizuri? So hivyo couple ambayo inabamba kwa sasa ni mjini ni Marioo pamoja na Paula, na Kajala kama mama ameibariki, ameibless, au sio? Wakati ngoma inatoka pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika, "Marioo, ngoma ni kali, tunasubiri ulete mahali, lakini pia usije ukatutukana hapo baadaye." Analifaa kile ambacho kimefanyika kwa Harmonize kwa sasa hivi, vitu ambavyo vina trend mitandaoni kati yake na Harmonize, au sio bana? So it is what it is. Sing iko mjini na ngoma fulani hivi kideo chake kimefanyika kipande fulani hivi cha Dar es Salaam, na aliyeshoot ni director Kenny, au sio? Kenny amerudi, DK is everywhere right now, au vipi bwana? So amefanya moja kati ya video kali, umeelewa vizuri, kwa sababu kuna footage fulani hivi hata za behind the scene nini wameziweka mule, so ni kitu kizuri, ni uniqueness pia ambayo imefanyika mule, lakini watu wamependa kitu ambacho kimefanyika. So ni moja kati ya couple ambayo inazidi kutrend. Tuambie wewe comment yako ni ipi kuhusiana na hii hapa couple, au vipi bwana? Lakini amini Paula pia ameingia kwenye ugomvi wa mama yake, unaelewa vizuri. Sasa hapa na swali moja, je, kumtukana ex wako baada ya kuachana ama kutoa siri za ndani za ex wako, za mtu ambaye uliachana naye, iko sahihi? So niambie kwenye comment, wewe unaonaje kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya Paula Marioo pamoja na Harmonize? Kitu kikubwa ni DX ya Harmonize ambayo anazidi kuzungumza vitu vingi sana, amezungumza mle kwenye ngoma, lakini kama haitoshi kwa sasa vita imehamia mitandaoni, au sio bana? So tuambie hapo kwenye comment. Hiyo ni trending ambayo imetrend, so nikaona ngoja nikuletee. Mimi ni Allen Sniper, hapa ni VOT ENT. I'm out.